Si?
Abe mama.
Hebu niletee hiyo simu yangu nimuulize mtumishi, sijui amekaribia kurudi.
Umeweka wapi?
Kwa mezani kwangu huko chumbani.
Sawa.
Odi. Salamu alaikum.
We ni nani jamani?
Pendo nimemkuta. Mia sana.
Alafu mbona ati kama mjafundishwa kwenu? Wewe unakuja Pendo nimemkuta wakati mimi naongea na binti yangu, si wewe unasikiliza kwanza? Hauna adabu, alafu mfika unajikalisha tu. Wewe ni nani?
Mia sani.
Hasani wa kwa nani?
Nakaa hapo chini.
Unamtafutia Pendo wa nini?
Mambo yetu tu yule rafiki yangu.
Rafiki yako? Pendo ameanza kuwa na marafiki wa design yako?
Yeah. Haya, wewe umefuata nini hapa? Umekuja kufanyaje?
Unamfahamu?
Yaani huyu hapa ni mchumba wake Dada Pendo.
Mchumba ambaye mimi mama yake simjui jamani. Hivi nyie watoto nimewaleaje nyie? Alafu watu wenyewe hao wanaovaa vibarakashe na makazo. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isiyo sawa sawa. Nyie mlienda wapi huko na Pendo? Pendo kwanza, hebu nitafutie Pendo. Shika kampigie Pendo simu muite sasa hivi. Na wewe kijana nakupa dakika 2. Sitaki kukuona hapa. La sivyo nitampigia mtumishi atakuja kukufukuza hapa.
Lakini maana nilikuwa na shida na Pendo.
Lakini nini?
Nimesema hivi kwa Kiswahili. Katika jina la Yesu, ondoka. Ondoka nyumbani. Naomba niletee ile fimbo ya babako. Niletee ile fimbo ya babako. Ondoka kabisa nani sikuone.
Asha mwanangu.
Abe mama.
Hebu njoo tuongee mara moja. Mwanangu, nadhani unakumbuka jana tulichomfanyia baba yako. Sasa afadhali hata leo kajiongeza, kaniachie 3,000. Sasa ni hivi, Mama Sakina unamjua?
Ndiyo.
Kamwambia hivi, mama kaniagiza vile vitu alivyoviacha vya futari, tunataka tuje tuandae, muda umeisha. Umenielewa?
Ndiyo.
Sawa, wai haraka. Nakupa dakika 5, chelewa na wewe uje uone.
Mambo.
Ah, poa mzima.
Mimi mzima sijui.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Navi.
Ah. Grace, mimi nimekuita hapa na shida moja. Naomba unisaidie. Yaani sijui niseme niko chini ya miguu yako.
Shida gani?
Kuhusu dada yako Pendo. Naomba uende ukaongee naye. Tangu ile siku nilipofukuzwa na mama yako, sipo sawa kabisa. Isitoshe Pendo hajibu SMS zangu wala apokee simu yangu. Sina mawasiliano naye.
Si unakumbuka Dapendo jinsi alivyokuja kwenu, mamako alivyompokea kwa maneno. Alafu leo unaniambia nikaongea na Dapendo, kweli atanielewa?
Yule ni mzazi. Kumbuka hata wewe mama yenu alinifokea sana na kunifukuza kama mbwa.
Mamangu alikufokea kwa sababu alikuwa hajui kitu chochote kwako wewe na Dapendo.
Isitoshe wewe ndo ulikuwa kichochezi ile siku.
Mimi lazima niwe kichochezi kwa sababu mlivyomfanyia Dapendo sio vizuri.
Wale ni wazazi, tuache hayo. Wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba ndio ukaongee naye. Wewe ni ndugu yake, tena ndugu wa damu. Ukiachilia undugu, wanawake siku zote huwa wanasikilizana sana. Naomba uende ukaongee naye. Kamwambie kuhusu Hasani. Sio Hasani tena, ishabadili dini. Naitwa Diki sasa hivi. Nimekuwa sasa hivi ni mtu mwema. Muda wote mtaani ni mtu wa maombi. Muda wote niko na Biblia kama unavyoniona. Nimekuwa ni mtumishi wa Mungu. Hii yote ni kwa ajili nampenda sana. Grace, naomba uende ukaongee na dada yako Pendo.
Sawa.
Sawa, nikutakie mchana mwema. Ila kikao chetu tufunge kwa maombi.
Haiwezekani.
Haiwezekani vipi? Grace, kama dada yako atagoma kuja kuonana na mimi, naomba tuonane kwa mara nyingine.
Nitakufikiria.
Yaani mtu unabadilika kwa ajili ya mwanamke. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana tena. Haleluya.
Wewe kaka. Kwanza wewe ndio umenikimbiza.
Una shida gani?
Kaka, najua wewe unijui ila mimi nakujua.
Ndio.
Matatizo ya familia yako najua.
Unamaanisha nini?
Huyu kaka Ji, huyu rafiki yako, yeye ndo anatembea na mke wako.
Kakaji ndio anayetembea na mke wangu?
Heo. Kwani unashangaa nini sasa?
Una uhakika gani wewe?
Na uhakika hata sasa hivi ninavyokuambia hivi, wameenda kuna ile jumba kamchukua mke wako.
Unachokiongea unamaanisha au?
Na maanisha yeye, sijui hata sasa hivi saa ngapi tunachelewa, mwisho ataondoka unione mimi muongo.
Unaweza kunipeleka?
Naweza nikakupeleka.
Hapo twende. Ori.
Karibu.
Shemu, habari?
Shemeji, salama. Karibu.
Huyu jamaa yupo?
Hapana, ameenda msikitini bado hajarudi.
Msikitini kwa mke wangu sio?
Kwa mke wako? Unamaanisha nini?
Sikia. Ji ana mambo ya kipumbavu sana.
Kivipi shemeji?
Yaani hivi ninavyoongea, kuna sehemu nimeambiwa walikuwa na mke wangu.
Eh?
Yaani namaanisha wana mahusiano na mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa niende nikawafumanie, lakini kwa bahati mbaya sijawakuta.
Hapana shemeji. Mume wangu hawezi kukufanyia hivyo. Wakati wewe ni rafiki yake kabisa kufanyia hivyo mimi.
Aha, kwa hiyo nayeongea na nazungumza maneno ya uongo sio?
Hapana.
Sikia nikwambie. Mwambie ama zake, ama zangu, nikionana naye. Si unanijua shemeji?
Lakini shemeji unamsingizia mume wangu.
Ushawahi kuniona nikikasirika? Hasira zangu hujui. Kashanikosea sana kakaji, na sikutegemea kama atanifanyia kama alichonifanyia. Lakini sikia nikwambie, kama atakuja mwambie namtafuta, na nikimpata na nikimkosa yeye, nitakuja kuteketeza familia nzima.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea madrasa. Mbona siku hizi hauji kusoma chuo?
Wazazi wangu wananikataza nisije, yaani nikitoka shuleni wananigawa makazi kibao naweza kufanya. Hapo kwenyewe unavyoniona nimeagizwa niende kachukue vitu vya kupikia iftari.
Sio vizuri, natakiwa uelekeze wazazi wako wewe unakuja chuo.
Nitajaribu.
Haya.
Haya. Ukienda umsalimie mwalimu.
Pendo, nimekuita hapa kuja kukuaga.
Uniaga?
Ndio.
Unaondoka unaenda wapi?
Pendo, mimi nataka niondoke niende nikaishi mbali.
Kwa nini umeamua hivyo?
Wazazi wangu kwenye swala la mimi kubadili dini imeshakuwa changamoto. Wamegoma moja kwa moja. Mimi nishachukua maamuzi yangu. Siwezi nikaendelea kuishi hapa. Ila kama utaamua kunifuata, uje, mimi nitakutorosha tukaishi wote.
Unajua changamoto kubwa sana ambayo inazuia mahusiano yetu yasiendelee ni kwa sababu mimi upande wangu mimi, wazazi wangu wote kama nilivyokuambia, ni viongozi wa kanisa. Baba mchungaji na mama pia vile vile na cheo kanisani. Na mimi pia kuna baadhi ya vyeo pale kanisani nimepewa nivishike. Ndio maana nashindwa kuwa upande wako. Yaani swala ni hilo tu, dini.
Lakini si ndio hivyo nimekuambia, mimi nishafanya maamuzi yangu. Na ndio maana natoroka kwenye hichi kijiji. Siwezi nikaishi na wazazi wangu. Mimi nishachukua maamuzi yangu ninayojua mimi. Ila kama upo tayari ukinifuata sawa. Na unafahamu kuwa mimi nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda, lakini sasa nashindwa kufanya maamuzi mengine. Kwa sababu sasa nikiamua kuisaliti familia yangu na mimi nitatengwa. Na wazazi wako wameonyesha msimamo, hawataki kabisa mimi na wewe tuwe pamoja.
Tunaona ni changamoto kubwa hapo.
Hapana, sio hawataki tuwe pamoja. Ila ni kwamba hawataki mimi nibadili dini, yaani mimi nikufuate. Wanataka wewe ndio unifuate.
Ila wapo sahihi, kwa sababu siku zote mwanamke ndo anafuata dini na upande wa mwanaume. Kwa hiyo mimi sijui huko utakapoenda tutaendelea kuwasiliana, alafu utaniambia itakavyokuwa.
Mimi ndo naondoka. Lakini msalimie mdogo wako Grace. Pasipokuwa Grace tusingesimama hapa tena. Hakika amefanya kazi kubwa sana.
Sawa, haina shida, salamu zako zitamfikia Grace.
Sawa. Na imani utakuja tutaishi pamoja.
Sawa, wewe fika huko kwanza, alafu utapanga mambo yako huko, alafu utaniambia, tutawasiliana.
Sawa, nakupenda sana pia.